Akiwa na SuperSport United.
Yeah.
Analingana na Peter Shalulile, magoli 12.
Yeah.
Bwana mdogo ana miaka 24 na yeye ni mshambuliaji ambaye anaweza kucheza maeneo yote matatu pale mbele. Anaweza akacheza flanks zote mbili, kushoto na kulia, lakini pia mara nyingi sana huwa anasimama kama namba 9 kwa sababu huwa wanatumia mfumo wa 4-3-3.
Yeah.
Kwa hiyo huwa anasimama kama namba 9. Ni mshambuliaji ambaye anahusishwa. Kwa hiyo kama ni top striker ambaye anafanya vizuri kwa sasa Afrika Kusini, inakuwa inakwambia moja kwa moja.
Mm.
Lakini pia Yanga wamekuwa wanahusishwa na Khama Billiat, mchezaji ambaye anacheza Kaizer Chiefs.
Yeah.
Na nilimsikiliza kocha alifanya interview mwezi wa pili, akasema hawana uhakika kama wataendelea kubaki na Khama Billiat kwa sababu mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu.
Mm.
Na wote tunajua kwamba Khama ni moja kati ya washambuliaji hatari sana ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana. Amewahi kuwa mchezaji bora wa ligi ya South Africa PSL. Lakini kwa bahati mbaya sana msimu huu amecheza mechi 9 tu.
Mm.
Na mwezi wa 10 alifanyiwa surgery, alifanyiwa upasuaji kwa sababu aliumia. Na sasa hivi tunavyoangalia age yake ni kama imesogea miaka 33. Kwa hiyo amekuwa anahusishwa na Yanga kwamba huenda mwishoni mwa msimu akasajiliwa na Yanga.
Mm.
Ukiniuliza kati yao wawili, Khanyisa Mayo na Khama Billiat, nitakwambia Yanga wanamhitaji zaidi Khama Billiat kwa sababu Khama ni mzuri sana akicheza kama winga, pamoja na kwamba anaweza kucheza pia kwenye namba 10, lakini mzuri sana akicheza kama winga akiwa anatokea upande wa kushoto.
Mm. Yeah.
Kwenye ligi yetu ya Tanzania sidhani kama kuna mchezaji technically anamfikia Khama Billiat.
Mm.
Sijui, yani akiwa kwenye ubora wake na namba zake huwa hazidanganyi. Katika mechi zake 125 ambazo amecheza, amefunga jumla ya magoli 24 na assist 29. So inaweza ikakuonyesha ni mchezaji wa namna gani. Ni mzuri sana kwenye kutengeneza kuliko kufunga, lakini pia anapopata nafasi anakuwa yuko vizuri kwenye kufinish. Kwa hiyo Yanga wamekuwa wanakosa mchezaji anayecheza pembeni au wachezaji wa pembeni ambao wako na end product nzuri.
Mm.
Sasa kama unampata Khama Billiat afu fitness yake inakuwa iko vizuri, means lile tatizo la winga upande mmoja kwa upande wa Yanga litakuwa limefanyaje?
Mm.
Limetatuliwa. Na ni mchezaji mwenye experience kubwa sana, amecheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, anacheza ligi bora barani Afrika, ligi ya PSL.
Yeah.
Kwa hiyo kuja Yanga ni kama anakuja kuingia moja kwa moja kikosini na kuongeza quality kwenye kikosi chao.
Mm. Na kwa namna ambavyo George Ambangile unavyoutazama uongozi wa Yanga umedhihirisha katika dirisha ambalo limepita kumwaga mpunga, kumwaga pesa. Wanasema una nini, unavunja benki eh? Kibubu kile unakibomoa kweli kweli. Kwenye hilo sina shaka nao, na nakumbuka pia huu mchezaji Billiat katika maandiko yetu ambayo tunayaandika katika peji zetu za Instagram, kama nisitokuwa mbali na kile ambacho umekiandika George Ambangile, kuna siku uliwahi kubainisha kwamba ukimtazama Billiat ni mchezaji wa kucheza Ulaya Ulaya, katika kumbukumbu zangu hivi, kwa namna ambavyo unavyotazama kipaji chake na ubora wake.
Kama miaka 6 iliyopita.
Nakumbuka.
Miaka 6 sijui 7 iliyopita huko.
Nakumbuka.
Yeah. Kama tangu 2018 mpaka sasa hivi ndani sijui ya Kaizer
Yeah.
Kaizer Chiefs.
2018 mpaka sasa hizi ni miaka mingapi? 5, si ndio?
Mitano.
Miaka 5, mechi 86.
Yeah.
Na sio sana na injury record yake. Yeah.
Mm.
Talented, yes, ana kipaji cha hali ya juu sana.
Yes. Yeah.
32, 32 barani Afrika bado anacheza vizuri.
Sahihi.
Issue tu ni kwamba ile injury record yake.
Yeah.
Hakuna kocha yoyote duniani ambaye anajua mkononi ana mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu lakini upatikanaji wake ni shida. Moja ya sifa ya kuwa mchezaji mzuri, moja ya sifa kuwa mchezaji mzuri, upatikanaji wako.
Mm.
Yaani huwezi tu kila siku kukaa yule mzuri mzuri, katika msimu unampata mara 5 mara 6.
Mm.
So uzuri wake mimi unanisaidia nini?
Inakuwa kazi bure.
Yes, kwa moja ya sifa ya mchezaji mzuri, upatikanaji wako.
Mm.
Moja ya sifa ya mchezaji mzuri, upatikanaji wako.
Upatikanaji wako. Na hiyo inawezekana isiwe pia kosa lako. Kuna wengine tu ni genetically tu, yani miili yao hivyo tu, yani haiwezi kumudu yani au kustahimili yani mikiki mikiki mno.
Yeah.
Sio kwamba labda anajivunja makusudi au anapenda, lakini ndo hivyo tu, atacheza mechi mbili tatu anakosekana mechi sita.
Yeah.
Kwa hiyo yani utafanyaje sasa? Kumlaumu muda mwingine uwezi, na yeye unaweza ukamkuta yani anatamani awepo uwanjani, muda mwingine anaweza kamforce hata daktari, lakini ndo hawezi tu. Sasa utafanyaje? Sio kosa lake, lakini kama kocha unamhitaji kwa uwezo wake, unajua akiwepo anaweza akaathiri mechi chanya kwa kiasi kikubwa mno. Sasa kama hapatikani inakuwa ngumu, yani unajua kwenye kichwa chako kocha unakaa unasema ningempata yule, yani yule akiwa mzima yule, najua kwa timu yangu nikimtumia hapa na hapa napata faida. Ndo apatikana, ndo daktari anakwambia huyu atakaa nje miezi miwili, then akirudi mechi mbili tatu unaona jinsi anavyokiwasha, and then anaumia tena mechi 6 7 8 anakosekana tena. Nafikiri inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mi binafsi watu kabla hawajaingia kwenye usajili pia waangalie na rekodi za majeraha kwa hao wachezaji, kwa sababu ni muhimu sana kumpata mchezaji ambaye unamtumia sana mara kwa mara.
Yeah, hilo jambo la msingi sana. Yeah.
Kuna wachezaji hapa unaweza ukasahau mara ya mwisho kukaa nje kwa majeraha, unaweza ukasahau.
Yeah.
Yaani kwa mfano hata Yanga wenyewe, lini umesikia Mayele yuko nje kwa ajili ya majeraha? Akiwa nje labda Nabi tu kaamua tu, na unamkuta kwenye benchi yuko pale, kaamua tu ampumzishe.
Nadhani msimu huu ameumia mara mbili tu.
Yes, ni knock tu za kawaida tu, yaani unamuona ni game after game after game, yupo tu yani, yeye yani ana ubonda tu, yupo tu.
Yeah, knock na zenyewe zilikuwa ni knock injury. Yeah.
Kwa ukiacha kipaji chake na yeye mwenyewe, lakini upatikanaji wake tu yani kocha kila siku akikaa unajua baada ya mechi tu makocha unakuta saa nyingine wanauliza madaktari, okay, tunaenda kufanya recovering, wakati ule ule muda wa recovering session, nani na nani yuko katika hali nzuri, baada ya mechi nani na nani ameumia, nani ana knock kidogo, nani vipi. Unakuta tu daktari yani kila akileta ripoti ya Mayele tiki tiki tiki, yani kocha anakuwa anaona yes.
Unajua mimi napenda sana mtu katika mazungumzo yake akizungumza kitu ambacho ni cha msingi sana, kwamba lazima katika dirisha la usajili uangalie mchezaji huyu majeruhi yanamwandama au hayamwandami andami.
Na nafikiri pia
Hilo ni jambo la msingi sana.
hilo pia inaweza ikawa muda mwingine bahati nasibu po. Kwa nini nakwambia hivyo? Unaweza ukampata mchezaji ambaye injury record yake iko clean, yani huwezi kukuta labda ameumia mara kwa mara, and then anakuja kwenye klabu yako tu kila anaumia tu, anaumia tu. Au unaweza kukutana na mchezaji ambaye umemnunua labda huko alikuwa kidogo kuna games ana miss, akija kwako unamuona kama ametengamaa hivi cha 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 cha. Unaona huyu ghafla vipi, akakupa msimu ule mmoja vizuri, and then msimu unaofuata anarejea tena square one, kuumia tena.
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingine kuna vitu huwezi kucontrol, yani kama kocha ama hata mchezaji, kuna vitu vingine huwezi kucontrol.
Yeah.
Huwezi kucontrol mchezaji kuumia kwa sababu hujui anaumia vipi, either kwenye mazoezi anaweza kaumia ama kwenye mechi, lakini ikishakuwa ile ya mara kwa mara ndio ambayo huwa inasumbua makocha, especially ukiwa mchezaji wa daraja la juu sana. Kwa kama ukiwa unaumia mara kwa mara na kocha anataka akutumia alafu wewe unakosekana sana uwanjani, inamuathiri kwa sababu anajua nini ambacho unaweza ukakifanya uwanjani and then haupo uwanjani. Kwa hiyo peke yake inakuwa ngumu hata kocha kusema huyo mchezaji bora. Sasa nitakuwa kama vile naapia kwa watu, haki ya Mungu huyu ni mchezaji bora sana, nataka nimuone uwanjani.
Yeah.
Sasa kama uwanjani hatumuoni, au kama unaniambia huyu ni mchezaji bora,